Shalom shalom watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Sam. Nimebarikiwa siku ya leo kuweza kusimama mbele zenu. Basi nawakaribisha katika neno la Mungu ambalo tunaenda kuzungumzia. Je, watu wanakupenda? Hiyo ni swali muhimu sana ambayo kila mtu anajiuliza. Je, ninapendwa na watu? Lakini ile haijakuwa sababu kubwa zaidi, ijapokuwa unaweza kujiuliza unapendwa na watu au haupendwi na watu, ile si kitu muhimu sana. Kitu muhimu katika maisha yetu ni je, Mungu anakupenda? Je, Yesu anakupenda? Basi hata kama watu wanakuchukia na Mungu anakupenda, ile isiwe sababu ya kufanya uweze kuishi maisha ya kunungunika, uweze kuishi maisha ya mashaka mashaka. Basi siku ya leo tutaenda katika kitabu cha Marko 5, tutaanza mstari wa kwanza na kushuka. Biblia inavyotuambia kuhusu vile Yesu alivyomponya mtu ambaye alikuwa na wapepo wachafu wabaya. Huyu mtu alikuwa ametupiliwa mbali sana na wanadamu. Watu walimchukia sana, walimuona yeye kuwa hafai tena kukaa na wengine, kwa sababu mtu huyu alikuwa na pepo wachafu, pepo wa roho mbaya, pepo ambao walimfanya akawa kama vile amechanganyikiwa. So mtu huyu makao yake haikukuwa kukaa tena na watu, ilibidi aende aishi makaburini. Hapo ndipo walikuwa anaishi, na mtu huyu alikuwa na pepo wabaya sana, tena wengi. Hebu imagine, pepo moja tu inaweza fanya ibadilishe akili ya mtu. Pepo moja inaweza fanya mtu apitie magonjwa ya kila aina. Sasa tufikirie mtu akiwa na pepo zaidi ya 1000, huyu mtu unaona hali yake itakuwa namna gani? Isitoshe, akaenda kuishi makaburini. Yaani kusema kwamba kupata chakula ni ngumu, kuongea na watu ni vigumu. Yaani maisha yake ni kuishi huko akikimbia juu ya makaburini, na ndio ilikuwa makao yake. Lakini Biblia inasema kwamba neema ya Mungu ilimfuata mtu huyo, neema ya Mungu ilimtafuta. Yaani Yesu alipoelekea ngambo ya bahari, Biblia inasema ilikuwa ni mpaka wa nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. So huyu mtu alikuwa na pepo mbaya mchafu, na wakati ule mtu pepo zilipoona Yesu zilimtambua kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema hawa wapepo walianza kulia, walianza kupaza sauti na kusema ya kwamba Yesu anatafuta nini? Anatafuta nini katika maisha yao kuwafuata hiyo nafasi? Biblia inasema Yesu aliwaambia watoke, wamtoke huyo mtu. Wakamuuliza Yesu, unatafuta nini katika maisha yetu? Na ndio hapo ndipo walianza kumwambia Yesu amuruhusu, wakamwapisha, uturuhusu tuweze kuwaingia hawa wanguruwe kuliko ututupe nje ya nchi. Bwana asifiwe. Hapo Yesu aliwaamuru wakamtoka huyo mtu, wakaenda nje, yani wakaingia hizo nguruwe. So mada yetu leo tunazungumzia kuhusu ya kwamba ijapokuwa hawa pepo walimtoka huyo mtu, huyo mtu afya yake ilirudia ikawa mzuri sana, na wakati afya yake ilirudia akajikuta kwamba iko makaburini, labda alisikia njaa, labda alitaka aishi maisha ya kawaida. Sasa shida ni wakati watu walipoona hali yake imerudia, walitaka wajue ni kitu gani ilimfanya huyu mtu akapona. Na wakati walipojua ya kwamba ni Yesu Kristo alimtembelea akamponya huyu mtu, watu hawakufurahia, kwa maana waliona kwamba ni vitu haviwezekani, waliona ni muujiza ambayo haiwezekani. Na kati ya wale watu labda kuna wale ambao walikuwa ni wenye hizo nguruwe, walikasirika pia. So hao watu walimwelekea Yesu wakamwambia atoke, apotelee mbali, yani hawakutaka kumwona. Bwana asifiwe. Na hapo tukiangalia vizuri ilikuwa ni wema, sababu Yesu alitenda mema kwa hao watu, lakini hawakutambua. Walimwambia Yesu yani aishie, atoke. Yeah, Wakenya wanasema kuishia, yani utoke uende mahali pengine, hawataki wakuone. So nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba haijalishi uwatendee watu mema, bado kuna wale ambao watakuchukia bila sababu yoyote. Kuna mtu mwingine atakwambia tu mimi nachukianga huyu, namchukianga sababu nikimwona tu namchukia. Hata watu wakimuuliza unamchukia kwa nini, hana sababu yoyote ya kuambia watu. Atakwambia tu anakuchukia bila sababu. Yaani ni kusema hakuna kitu ambacho unaweza fanya kwa kuwafanya watu wakupende. Hata umsaidie mwanadamu namna gani, watakuchukia tu bila sababu. Bwana asifiwe sana. Watakuchukia bila sababu, haijamaanisha kwamba sababu uliwafanya kitu fulani, hapana. Watu watakuchukia tu. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo nataka Ni kufariji na kukwambia ya kwamba haijalishi wanadamu, yani wanadamu wakuchukie, kama Mungu anakupenda, hiyo bado ni furaha. Ujipe furaha, isikuwe sababu familia imekutupa mbali, marafiki wa karibu wamekukana, watu wengine wamekukana barabarani, kila mtu amekuchukia, labda sababu ajili ya sababu moja ama nyingine, au bila sababu yoyote. Usifikiri ya kwamba umefika mwisho. No, mwisho yako haijafika, maana Mungu angali na final say. Mungu angali na maisha mazuri kwako. Mungu angali anafikiria mazuri juu yako. Bwana asifiwe. Hata kama watu walikutupa mbali, wakakudharau, wakakuona wewe haufai, labda sababu haujasoma, labda sababu ya umaskini, hauna kitu. Nataka nikwambie kila mtu ni muhimu. Kila mtu ni muhimu mbele za Mungu. Usivunjike moyo sababu haukusoma. Hapana, masomo haijamaanisha raha ya maisha. Masomo haijamaanisha mafanikio ya maisha. Mtu anaweza kuwa amesoma bado angali na shida zinamsumbua hapa na pale. Maana shida za mwanadamu hazikomi. Shida za mwanadamu ni nyingi sana, tuweze kuzimaliza. Unaweza kuwa na mahitaji, unataka Mungu akufanyie kitu fulani, na baadaye Mungu anakufanyia ile kitu na bado tu mashida inaendelea na mahitaji inaendelea. Mahitaji hayana mwanzo na mwisho. Lakini sisi Wakristo hatuko watu wa mahitaji kila wakati. Sisi hatuko watu wa mahitaji mahitaji kulialia kila wakati. Mambo mengine unaweza ona hii ni shida, lakini kwa sababu uko na Yesu ndani mwako unaona hii si shida. Unaiima nafasi, usimpe shetani nafasi. Sababu shetani anafurahia akiona shida tuko na mashida. Usiambie watu shida zako za kibinafsi. Maana kuna kipindi kingine ukiambia watu shida zako na ile ndio inafanya sasa mambo yaendelee kuharibika zaidi. Lakini wakati unapokuwa na hekima na kulinda shida zako kisiri, hapo shetani anakosa nafasi ya kukuingilia. Shetani anakosa nafasi ya kukuvamia. Nataka siku ya leo uweze kujitambua, Mkristo mpenzi, ya kwamba shida hazikuangi zinaisha, na majaribu ni lazima tuweze kuyapitia. Hakuna kitu inaweza kufanya usipitie majaribu. Kuna watu wanasema kwamba mimi nimeokoka siwezi pitia shida, siwezi pitia majaribu. Hapana. Kwanza ukiokoka ndio utapitia shida nyingi, utapitia majaribu mengi, na ile haijamaanisha kwamba Mungu anakuchukia. Kuna majaribu mengine yanasababishwa na shetani. Anakufuata zaidi, anataka atoe ile kitu, anataka atoe ile baraka ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Majaribu mengine yanasababishwa na shetani, lakini maana shetani ni mwivu sana, anakusikilia wivu, anataka aharibu ile kitu ambayo Mungu amekupea. Na mtu ambaye hana nyota, hana kitu, shetani huwa hangaiki na yeye. Shetani anajua tu huyu ni wetu. Labda nikisema nyota ni nini? Ni ile neema ambayo uko nayo ya Mungu. Shetani anaangalianga ati huyu mtu anaelekea mahali pazuri, ndio anaanza tafuta mbinu za kukuangamiza ngali mapema. Nataka uchunge imani yako, chunga imani yako vizuri. Usifadhaike, usikate tamaa, usivunjike moyo ajili ya jambo fulani tu ama ya jaribu fulani. Haijalishi ni magonjwa, magonjwa sikufanye uvunjike moyo, mkane Mungu. Ujue ya kwamba Mungu yuko na mpango mzuri na wewe. Ni kumwachia muda wake ufike tu ya kuponya magonjwa, muda wake ufike tu ya kufungulia jambo fulani. Ni muda wa Mungu. Muda wa Mungu ukifika, hakuna mtu ambaye atakayezuia. Muda wa Mungu ukifika, hata majaribu iko namna gani, bado yatakoma, yani yatakuwa na mwisho. Bwana asifiwe sana. Inabidi matumaini yetu tuiweke mbele za Mungu, usiweke mbele ya wanadamu. Usione sababu wanadamu wanakuchukia uone kwamba maisha imeharibika, imefika mwisho. No, maisha haijafika mwisho ajili ya wanadamu. Familia inaweza kuchukia, marafiki wanakuchukia, lakini unajua uko na Mungu, basi inatosha. Enda uishi maisha yako ya amani. Usivunjike moyo ati siku hizi watu wananichukia wengi, unaona sasa vile dunia imekuchoka yote. Hapana. Jua kwamba hata kama 10 na kuchukia, hautakosa hata umoja ambaye atasimama na wewe. Kuna wale, yani hautakosa mtu ambaye Mungu atakutumia aweze kusimama na wewe. Yani matumaini yetu bado ingali, tusimame imara. Kama Yesu amekupenda, hata kama milioni anakuchukia, sema ninapendwa tu zaidi na zaidi. Jisikie uhuru, tembea, fanya kazi kama kawaida, usivunjike moyo, jipe moyo. Bwana asifiwe sana, ubarikiwe sana.